Zaburi 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Stop there. Neno anointing au UPAKO Linatokana na wachungaji wa polini, walikuwa wanachunga kondoo. Sasa wanavyochunga kondoo, walikuwa Kondoo walikuwa wana manyoya yana roll hivi.
When the sheep the sheep.
Yale manyoya yanakuwaga na wadudu wanaitwa njigu, kitu kama hicho, njigu, kitu kama hicho.
Some kind of insects.
Wadudu wale waga wanakuwa kwenye manyoya, wakitembea wanatembea huku wakiwa huku chini kwa kondoo hamna shida, lakini wakienda wakiwa wengi wakavuka shingoni, wanaenda kuingia kwenye masikio ya kondoo, wanakula ubongo, kondoo anakufa.
They go to the sheep. Brains.
Kwa kondoo alikuwa anakufa sana. Kwa hiyo kuwalinda kondoo, wakawa wanachukua mafuta wanamwagia kondoo kichwani, aloe kichwa kizima.
Oil. Head of the sheep.
Yule mdudu akifika huku kichwani, yale mafuta hawezi kupita kwenye manyoya. Ndio ulinzi wa kondoo. Kile kitendo cha kumwagia mafuta ndio kikaleta neno anoint.
It's brought the
Kwa hiyo tunasema umepakwa mafuta, umepokea ulinzi fulani, umepokea ulinzi fulani. Kwa hiyo nimeitwa kwenye
Protection.